Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika TV 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuendelea na taarifa zetu ndani ya Bambika TV 254. Naam, kimeumana. Hatimaye seneta wa Narok Ledama Olekina amefunguka na kuweka wazi kwamba amekubali matokeo ya uchaguzi ama matokeo ya urais, akisema kwamba kwa sasa ni wakati wa kufanya kazi na amekubali Rais William Ruto aliweza kupita kura na kwa sasa ni wakati wa kufanyia Wakenya kazi. Kulingana na Ledama Olekina ambaye ameweza kupachika kwenye picha hizo kwenye mtandao wake wa Twitter, amesema kwamba ni wakati wa kufanya kazi, lakini kwa sasa ameonyesha kumhurumia naibu rais Rigathi Gachagua, akiashiria kwamba huenda Rigathi Gachagua akiwa atakuwa mtu ambaye atakuwa analia sana. Ikumbukwe kwamba Ledama Olekina alikuwa miongoni mwa viongozi ambao walikuwa wanamuunga mkono kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, lakini kwa mara hii Ledama Olekina ameweza kufunguka na kusema kwamba amekubali na ni wakati wa kufanyia Wakenya kazi. Ina maana kwamba anaashiria kwamba wakati wa siasa umepita na ni wakati wa kufanyia Wakenya kazi. Hata hivyo, Ledama Olekina amesema kwamba yule ambaye ataweza kuumia ni naibu wa rais Rigathi Gachagua. Hata hivyo, hakueleza ni nini haswa kitakachomuumiza Rigathi Gachagua, lakini hata hivyo Ledama Olekina amesema kwamba amekubali matokeo na kwa sasa ni wakati wa kufanya kazi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya na uamuzi huu wake Ledama Olekina wa kuweza kumuunga mkono Rais William Ruto, kwamba ataendelea kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto. Naam, wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama huja subscribe naomba uweze kusubscribe, na vile vile kama huja like make sure unaachilia like ya kwako ndani ya Bambika TV 254.